Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edwin Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni asubuhi nyingine njema, nataka nikuletee neno la Bwana. Lakini kabla sijaleta neno la Bwana, niko na mambo mawili matatu ningetaka kuongea. Kwa sababu sisi ni Wakristo, tumeitwa Wakristo kwa sababu tuko na Ukristo ndani yetu. Na wakati sisi Wakristo tunapigana kwa manyumba, unakuta familia kwa familia tunainuana, tunapigana. Hiyo jambo haiwezi ikajenga mwili wa Kristo hata kidogo. Wacha nikuambie, Mungu anatembea na wale wako na roho ya Mungu ndani yao. Nataka niseme hivi ya kwamba wewe ambaye unaona ya kwamba shetani amekuinukia, watu wamekuinukia, Mungu aenda kukupigania na kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba tukisimama na Kenya, tuombee Kenya, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu. Si wakati wa kuinukiana, hata viongozi kuinukiana, si wakati wanasiasa kuinukiana, ni wakati wa kusimama na kazi ya Mungu. Nataka neno la Bwana, mtumishi wa Bwana Reverend Raphael Mwiti alikuwa na ubiri, na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Fungua maandiko katika kitabu cha Yeremia 1:18. Tutaanzia hapo tu moja
Jeremiah chapter 18 verse 1. Aya. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, Yeremia, inuka uende nyumbani kwa mfinyanzi, na huko nitakupa maneno yangu.
kidogo. Huyu ni nabii wa Jehova, alikuwa anaitwa Yeremia. Bwana asifiwe sana. Neno la Jehova likamjia, akaambiwa, Yeremia, inuka uende mahali ambapo nitakutuma. Sema amen. Ehe. Akaamusha Yeremia na akamwambia, enda moja kwa moja kwa mfinyanzi. Akamwambia hamuka. Kwa hivyo kuna kitu ilikuwa kama Mungu aliona ndani ya Waisraeli, na Yeremia mwenyewe hakuwa anajua kana kwamba Waisraeli wanasumbuka, wanateseka, wako na mambo yao mbalimbali. Akaamusha Yeremia mahali alikuwa ameketi, akamwambia inuka na uende mahali nitakutuma. Sema amen. Ndio nimetangulia kusema ya kwamba kuna mambo unapitia katika maisha yako, na watu wanapitia shinda tofauti tofauti.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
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 Jehova akiwa juu mbinguni ameiona hiyo shinda yako
Yes. Yes.
Hey.
na anaishughulikia mahali,
Oh, yes.
Ndio.
na ndiyo maana ametumana leo.
Yes.
Yes.
Ni Mungu mwenyewe sasa amekuelekeza katika madhabahu yake,
Yes.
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 kwa maana kuna jambo amekusudia na maisha yako leo.
Oh, yes.
Yes.
Amen.
Akamwambia inuka,
Uende nyumbani kwa mfinyanzi, na huko nitakupa maneno yangu.
na ukifika huko nitakupatia maneno yangu. Kama vile umeingia asubuhi, umekuja kanisani kama kawaida, umekuja kumwabudu Jehova, naye kuna neno Mungu alikuwa amekuwekea katika haya madhabahu. Sema amen.
Amen.
Kuna neno. Yeremia hata hakuambiwa na Mungu ni nini, aliambiwa tu henda na ukifika huko nitakupa maneno Ehe.
Yangu. Basi nikateremka mpaka nyumbani,
Akatoka sasa kule alitoka nyumbani, akaenda moja kwa moja, akaingia na akaketi kama vile umeketi. Ehe.
nikamkuta mfinyanzi akifanya kazi yake penye gurudumu la kufinyangia. Na ikawa kwamba chombo alichokifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yeye alifinyanga upya chombo kingine kadiri ilivyompendeza.
Sijui ni wangapi wameitembea ama wakute wale watu tengeneza vyombo na udongo. Ni wangapi hapa? Umeiona mtu akitengeneza wacha kile umeona ikiwa rendi, iwe ni nyungu, iwe ni nini, umeipata hawa watu ama unajua vile wanatengenezanga. Hata wale wanaundanga matofali. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ukitengeneza kiharibike, kwa sababu udongo na maji ziko mikononi mwako, unaweza bomoa urudi utengeneze tena. Sasa Yeremia akiwa ameketi pale, akaona yule mtu Ametengeneza kile chombo alichokuwa anataka kutengeneza, lakini alipokifinyanga kikaharibika mikononi mwake. Lakini nashukuru Jehova, kiliharibikia mikononi ya yule ambaye alikuwa anaumba.
Hey. Hey.
Ikiharibikia nje, mwenye kununua hawezi jua kutengeneza tena.
Ndio. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Lakini kiliharibikia mikononi mwa mfinyanzi.
Hey. Hey.
Na Yeremia alikuwa ameambiwa usionge, naye mfinyanzi akafikiria amepata customer.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kilipoharibika, pastor,
Na ikawa kwamba chombo alichokifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yeye alifinyanga upya chombo kingine kadiri ilivyompendeza.
haleluya, akarudi tena akatengeneza kingine na ule ule udongo kadiri ilivyopendeza yule mfinyanzi.
Amen.
Ehe.
Kisha neno la Mwenyezi Mungu likanijia.
Ehe.
Mstari wa 6. Enyi watu wa Jesus Winner, je, mimi Mwenyezi Mungu siwezi kuwafanya nyinyi kama alivyofanya mfinyanzi huyu?
Ehe. Ehe. Amen. Ni Mungu sasa ananena na kanisa. Kama mfinyanzi anaweza tengeneza tena, yeye ndiye alikuumba, anaweza tengeneza maisha yako tena.
Yes. Hey. Tena upya. Upya.
Sema amen.
Amen.
Wachana nao wakudharau, wachana nao wakuongee.
Ndio. Yes.
Walikuwa wamepatiwa muda.
Hey.
Haleluya. Labda hata Yeremia akiwa ameketi pale, kwa sababu hakuwa anajua ni nini kinaendelea, alijiuliza ni chombo aina gani huyu ametengeneza, inakaa kombo kombo.
Yes. Hey.
Ule mtu akabomoa akatengeneza ingine mzuri sana.
Hey.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anatembelea maisha yako leo.
Yes.
Mungu anatembelea nyumba yenu leo.
Amen.
Mungu atatembelea kazi yako leo.
Amen.
Mungu atatembelea biashara yako leo, hata watoto wako.
Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Anatengeneza.
Tena.
Mungu akauliza Yeremia, kama huyo mtu ameweza kubomoa akatengeneza tena, mimi nikiwa Mungu ni mimi nimekuumba.
Ndio. Eh.
Haleluya.
Amen.
Hiyo asima ni nini? Na hiyo ukitengenezwa na Mungu, Biblia hapo imesema ati alitengeneza kile kilimpendeza. Mungu hawezi akakutengeneza kesho urudi kuomba mandeni.
Ndio.
Mungu hata kutengeneza uishi single, uishi bila mzee, uishi bila mke, muishi bila amani kwenu.
Eh. Uh-huh.
Kwa hivyo hata kama ni pepo ilitumwa, Mungu akianza kutengeneza leo, hata kama ni ushago, kuna malaika naye wanatembea pale, wanaanza kutengeneza.
Ndio. Yes. Leo. Amen.
Si unaona mama aliponywa na msichana wake akapona.
Amen. Hey.
Kwa hivyo kama ni magonjwa yanakiliwa kwako, kwa watu wenu na kila mahali, ukitembea unashangilia Jehova.
Hey. Hey. Yes. Amen.
Mtu ambaye ametengenezwa akichomoka, wanaulizanga, wakipata hapa ukifanya harusi unasema yes I do, watauliza ni yeye ama sio yeye.
Hey. Yeah. Yeah.
Na unajua nini? Mungu akiamua kukutengeneza, hata tumana kwako, ni yeye mwenyewe anakuja.
Anakuja.
Mungu akikuja kwako, hatapitia kwa bibi yako, hatapitia kwa ndugu yako, hatapitia kwa mama yako, hatapitia kwa rafiki yako.
Eh. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatakuja moja kwa moja mpaka kwako wewe Gitai, akwambia hukuwa na mtoto, ninakutengeneza leo, utazaa watoto na utapata kazi.
Hey. Amen. Yes. Hey. Receive it.
Juu mtu anaweza kuja kwako akuulize kwa fulani ni wapi, akiona vile umekaa mzuri akupoteze nji, akwambia huyo mtu alikufa kitambo sana, lakini niachie kile ulikuwa umekuja naye.
Sema amen.
Amen.
Mungu atakuja kwako moja kwa moja, kama vile aliamusha nabii Ezekia, nabii Yeremia, akamwambia amuka, enda moja kwa moja kwa mfinyanzi.
Kwa moja. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na akamwambia nabii ni nini anataka kufanya.
Ndio.
Alimwambia ukifika huko ndio nitakupatia neno langu mimi mwenyewe. Haleluya. Na ndio nimesema hivi, hata mtu kama atakutisha akwambia anaendea kamote, muongezee mpaka fare, kwa sababu Mungu wako ni mkubwa kuliko hao wachawi.
Hey. Yes. Ndio. Hey. Yes. Hey. Hey.
Sema amen.
Amen.
Hata ukikutana na mganga usimuogope, kwa sababu uko na Yesu.
Ndio. Yes. Jehovah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Eliya aliambia mfalme Ahabu, wakati wa kuyumbayumba na kusitasita umefika mwisho.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio.
Ati ni Mungu wa Israeli ama ni Mungu wa Baali?
Ehe. Eh.
Eliya akawaambia, sasa tunataka kufanya practical.
Ndio. Eh.
Wachana na hiyo wanafanyanga huko, wanakoroga mbogo zao.
Eh.
Sasa tunafanya practical.
Practical. Aje.
Haleluya.
Yes.
Akawaambia tunafanya,
Practical.
akawaambia endeni mkuje na manabii wote. Manabii wa Baali walikuwa 450 na hao wengine 400 wa Beri wa Ashera 400.
Ehe. 100. Yes. Ashera. Ashera.
Wote walikuwa 800 na Eliya alikuwa peke yake.
50. Ndio.
Akawaambia endeni mkuje na ng'ombe nyinyi wenyewe. Juu angefikiria Elisha alificha moto kwa tumbo ya ng'ombe.
Ng'ombe.
Chinjeni, muweke hapo na ingine muweke hapa, mupange kuni, mumwagie maji, tuite yule Mungu atanjibu kwa moto.
Yes.
Hiyo moto ishuke ilambe hii dhabihu, huyo ndio Mungu tutaabudu. Biblia inasema wale manabii walichinja ng'ombe yao, wakawekelea juu ya kuni, wakaita Mungu wao kutoka asubuhi mpaka ikaingia jioni, wakanjikatakata. Biblia inasema ya kwamba nabii Eliya akaanza kuwadhihaki. Kama vile siku ya leo wale wamekuwa wakikuendea kwa miungu yao, mambo inaenda kubadilika. Wewe ndio utaanza kuwadhihaki. Walizoea kukudhihaki, wanasema wewe ni masikini, utaishi kwa shida.
Yes.
Jehova akikutengeneza utakuwa juu yao. Wewe ndio utaanza kuwadhihaki kwa sababu Mungu wako atakuwa ameshuka. Wanaojua Mungu wa kweli hawakuangi na shaka na Mungu wao. Sema amen. Hata ukiomba usiku ulale, waambie Yesu nisingire na damu yako, unakuanga 100% uko na enough protection.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakaeka hey, Mungu wa Baali, wakafanya vituko, wakasunguka na vitu zao, wakanjikatakata.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Elija akaona imefika jioni, akawaambia labda ameenda choo, itaneni kwa sauti.
Ndio. Eh. Acha pastor nikusomee hapo kidogo. Wafalme wa Kwanza 18:25. Kisha Eliya akawaambia manabii wa Baali, nyinyi ni wengi, basi anzeni.
Sikia, alikuwa peke yake against 850. Sijui aliyekuharibu ametembea kwa manabii wa uongo wangapi, ametembea kwa waganga wangapi, haijalishi ameishi kukuendea usiku na mchana.
Ndio? Yes. Ndio.
Leo unasimama na Mungu mmoja tu. Akawaambia nyinyi ndio wengi, anzeni.
Ehe. Jichagulieni fahali, mtayarisheni na kumuomba Mungu wenu, lakini msiwashe moto.
Hao manabii wakamtwaa fahali wao waliyepewa, wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri.
Hadi adhuhuri.
Hao manabii wakamtwaa fahali wao waliopewa, wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri.
Hadi adhuhuri. Kwa hivyo Elisha aliwakubalia watoe dhabihu zao hadharani.
Ndio.
Kwa hivyo hata wewe leo, mtu akikwambia anakuroga, usimukatase, mwambie nenda na mimi niombe Mungu wangu, tujue Mungu wa ukweli ni nani.
Yes. Hey. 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 Yes. Nani? Hey. Ijulikane.
Na ijulika Mungu wa ukweli atasimama.
Na ijulikane. Amen.
Mungu wa ukweli atasimama.
Amen.
Mungu wa ukweli atasimama.
Yes. Kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakirukaruka na kuyumbayumba, kuizunguka madhabahu waliotengeneza, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakutokea sauti yoyote, wala hakuna aliyewajibu. Ilipofika saa 6 mchana, Eliya akaanza kuwadhihaki akisema, ombeni kwa sauti kubwa zaidi. Yeye ni Mungu ati, huenda ikawa amezama katika mawazo yake.
Ati huenda ikawa amefikiria mpaka amezama katika mawazo.
Ndio.
Ninashukuru kwa sababu Mungu wetu anakuanga 24/7.
Yes.
Hata uamuke saa ngapi umuite ataitika.
Hey.
Akuangi na mawazo.
Ndio.
Na hakuna mawazo inafanya asame.
Yes.
Mimi naona leo mambo inaenda vice versa.
Ndio. Amen.
Hallelujah.
Huenda ikawa amezama katika mawazo yake. Huenda amekwenda haja au yumo safarini, labda amelala, mnapaswa kumwamsha. Manabii hao wakapiga kelele zaidi, wakajikatakata kwa visu na simi.
Zaidi, Watajiumiza wakikimbishana na maisha yako.
Yes.
Wewe hakuna mahali utamwaga damu, lakini watajiumiza.
Ndio.
Wataumizwa hata kwa hao waganga. Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo hata wewe siku ya leo, yule ambaye ameshikilia, yule ambaye ameshikilia, yule ambaye ameshikilia baraka yako, nyota yako, asipoachilia leo, asipoachilia leo, Jehova atadili na yeye.
Ndio. Yes. Yes.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Nataka nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi naenda kukuletea maushuhuda.
Hawa ni watu yangu.
Ndio.
Hawa ni watoto wangu.
Ndio.
Mungu kile umenipatia.
Yes.
Wacha wapokee leo. Wakisema asante.
Ndio.
Uashirie nguvu ya ajabu.
Yes.
Itabadilisha maisha yao.
Yes.
Itabadilisha familia zao.
Yes.
Itabadilisha nyumba zao.
Yes.
Itabadilisha kila jambo.
Yes.
Watakuwa wazee wa kushuhudia.
Yes.
Ya kwamba wamekuona.
Yes.
Mara ya kwanza,
Asante Yesu.
Mara ya pili, Mara ya tatu,
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mara ya sita,
Asante Yesu.
Mara ya saba. Yes. Amkeni mwende wanaume.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama alikuja hapa, alikuwa amekaa miaka 8 bila mtoto, na sasa Mungu amembariki na mtoto na ameona utukufu na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Makena, nashukuru Mungu kwa kunibariki na mtoto kijana. Nilikuwa nimekaa for 8 years.
8 years. Sasa unasikiaje?
Sasa nasikia furaha, nasema sifa zote na shukran zimrudie Mungu.
Zirudie.
Nashukuru mapastors wote wa hapa kwa sababu ya kutushikilia kwa maombi.
Amen. Na wale wa mama ambao wamekaa bila kupata mtoto unataka kuambia aje?
Nawaambia wakuwe patient, patient pays, na wakuwe close to God.
Yes.
Na Mungu atawabariki.
Asanti.
Kuna udada alikuwa ametoka Ruiru, alikuwa ametoka na wazazi wake, alikuwa ametupiwa mapepo, hangeweza kukaa chini, hangeweza kulala, alikuwa anaishi kwa kilio na machozi, lakini sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo. Sasa amerushiwa pepo imuue, but juu mumekuja atapona. Sasa msichana wenyu si mgonjwa hata kidogo, amerushiwa mapepo imumalize imuue, na mmetumia pesa eh? Hawezi kufa. Ni uchungu anasikia, lakini ni mapepo hata inamtembelea kwa mwili wake. Anasema hata kuna wakati anaona watu mbele yake na watu wanang'ang'ana na yeye, ni majini, hakuna ugonjwa ako naye na hawezi hata kufa. Hiyo vitu anasikia inamshika mwili, alafu kwanza hapa kwa tumbo inamkula sana, inamuuma sana kwa tumbo, alafu hiyo shida inaenda mpaka kama unaona kwa private part, inaenda mpaka kwa private part, inaenda kwa private, atasikia kama mama anasaa ni msichana mdogo eh? Anawashwa sana eh. Madam, atajira itakuwa Wanjiru eh? Shetani hauna uwezo. Chukua vilago vyako, toka, toka chini, toa yote, toka sasa, toka sasa, toa mapepo yote, toa yote, toa yote. Shetani hautamaliza mtoto, toa, toa sasa, out, out now, out now, out now, toa chini, mwachie, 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 toka, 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 toka sasa, toka sasa, toa vitu zote, toa mapepo yote, toa majini, toa mapepo, out, toka, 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 out, toka, toa majini, out now, out now, out now, out now, kabisa, toka, mwashirie, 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 majini, yenda kuzimu, yenda kuzimu, yenda kuzimu, yenda kuzimu, yenda kuzimu, yenda kuzimu, toa, toa haraka, in Jesus name. Wanjiru simama, Wanjiru simama, Wanjiru simama, Wanjiru, Wanjiru, nini natafuta chini? Viatu. Wanjiru, hebu shika mahali kule ulikuwa unasikia uchungu. Finya. Kuna kitu nasikia? Finya, uniambie iko wapi hiyo kitu? Hakuna. Imeenda wapi? We, iko? Eh? Hiyo kitu ilikuwa hapo iko wapi? Imeenda wapi? Eh? Hakuna ugonjwa hiyo na ilikuwa inatoka na chini kama kitu anataka kuzaa. Hiyo kitu imemsumbua sana. Na ni aibu. Ilikuwa aibu. Miezi mbili. Najua wewe unakuja kanisa bwana huku mulete. Ulijua Saturday. Oh, walikuwa wamenyamazia. Oh, wamepimia waone vile itaendelea. Na wewe ni nani na wewe? Familia moja. Sasa na mimi najua hawa ni kubahatisha, walikuwa nakuja kubahatisha. Ule mtu niko sure na yeye alikuwa na sure ni huyu. Kuja umuulize. Kuja, kujeni hapo. Kuja hapo uulize msichana wenyu. Kidogo tu. Kidogo itaisha hapo kidogo. Mshike hapo. Shika hapo wewe. Fungua mdomo. Baba hiyo kidogo anasikia anataka ishe kabisa.
Iishe sasa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Wanjiru. Wanjiru. Simama. Sasa daktari walikuwa wamesema Wanjiru ikishindikana uende wapi? Eh? Walikuwa wamesema ikishindikana utaenda wapi? Sema Bwana Yesu, hiyo mapepo iishe. Niko huru na nimepona. Kimbia sasa. Kimbia. Bio. Bio, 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 Wanjiru. Bio, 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 bio. Ni kijana walikuwa urafiki na yeye. Hiyo kijana sasa Wanjiru akamkataa na akamwambia na mimi nita make sure umeteseka.
Lakini sasa kutoka leo hiyo mapepo imerudia mwenyewe, imerudia mwenyewe, imerudia mwenyewe, imerudia mwenyewe, imeisha.
Mwenyewe.
Simesikia? Hata umesikia? Umekimbia? Kuna kitu umesikia? Basi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nilikuwa nasikia uchungu along my private parts, like it was not something like needed a gynecologist, it needed a dermatologist. Juu ikuwa na ndani, ilikuwa nje na hakukuwa na any traces of anything, no hata pimples hakuna, nothing. It was just like that. Nikakuja kuombewa. I had gone to Aga Khan, Nairobi Hospital, sikupona, nikakuja kuombewa nikapona. Nimekuja leo kushukuru. Nilikuwa nasikia mwasho sana, I had to put something cold. Sasa ilikuwa lazima niweke ice katikati ya mguu. Lakini sasa nimepona.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mama ako na ushuhuda ya kwamba tuliombea mtoto wake akiwa ng'ambo, alikuwa na kansa, alikuwa na cervical cancer na ako na mimba ya mapasha, lakini Mungu akamwahidi aenda kupona na watoto aenda kutoka hospitali, na haya yote ni kazi ya Mungu. Nataka tusome na Mungu na Mungu atakutendea makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Gonjeka, akaniambia nimuombee, anaenda theater siku ya Tuesday. Nilipomuombea sikuwa najua ni wapi mgonjwa. Kijana wangu akiwa mahali pale, mchungaji akipita kupitia Roho wa Bwana akamwambia, unajua kuna mgonjwa mbaya sana, hali yako hali mbaya sana. Akamwambia yako hosimi. Alikuwa na ugonjwa ya kasa entrance, lakini alipona, na kutoka kupona mwezi wa last year, mwezi wa 9 akagonjeka akiwa na mimba ya miezi 6. Alipopelekwa hospitali akaambiwa watoto watatolewa. Nikasikia kilio, nikajaribu kuandikia mchungaji message mapacha, na walikuwa na miezi 6.
Watu alikuwa na mapacha. Aha.
Alipoenda hosi mwezi wa 9 akaambiwa hawa watoto watatolewa. Tukawa na huzuni maana ni miezi 6. Nikawa na imani maana Tuesday ni huduma, nitakuja nisikie vile Mungu ataniambia. Kupitia Roho wa Bwana mtumishi akaniambia niache huzuni, hawa watoto watasucceed na ataenda nyumbani nao. Nataka kusema nimeona Mungu. Nikiwa tu nakuja hapa nalilia Mungu, nauliza mchungaji, alikuwa ananiambia nilisema hao watoto watarejea nyumbani.
Ehe. Eh.
Nashukuru Mungu, nasema nitatumishia huu Mungu wa Jesus Winner, nitakaa chini ya kiburi yake, maana amenitendea, ameniondolea aibu, ameniondolea magonjwa.
Yes. Amen. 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 Yes. Hey.
Chochote aliniambia hapa kutoka unaeni, amenitimizia.
Eh. Amen.
Ninamuinua Jehova.
Hey.
Saa hii hakuna mahali inauma, magonjwa ilikuwa imenifuata, lakini kupitia Roho wa Mungu kusema hii mwaka nitapona, nilianza kupona, si nimesi dawa.
Hey. Eh. Ndio. Amen. Hey.
Namshukuru Mungu. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kupitia madhabahu nimeona Mungu.
Amen.
Mungu ametenda.
Amen.
Oh, sifa na heshima zirudie Mungu.
God bless you.
Na kitu kingine ningetaka niongee ni kwamba nikimalizia, tufanye kazi ya Mungu, ni kwa sababu ni Mungu ametuita, na kwa yote tukifika mbinguni tutalipo kazi ambaye mtu amefanya katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako mfalme. Baba ukawabariki, Baba ukaonekania, Baba mfalme, hata wale wachungaji wako na vita wanapitia magumu, Baba wakumbuke ni watoto wako, ukawaponya. Kumbuka viongozi wetu Baba, ukawatendea mema. Baba kumbuka wale Jehova Mungu wa Israeli hawana kitu wanafanya, Baba wapatie kazi ya kufanya ndio waweze kuendelea maendeleo. Baba kumbuka makanisa yote Baba, ukasimama naye ukaibariki na Baba ukaitenda mema. Naombea wagonjwa kwa mahospitali, naombea wale wamefungwa magerezani Baba ukawaashiria wakafunguliwa katika jina la Kristo. Na Baba ukitenda hayo, sifa na utukufu zote zinaenda kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, nakualika hapa kwetu kanisani kesho, tuko na deliverance ya ajabu. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.